Rabi mwenye rehema, naomba kwako salama, uniwezeshe kusema niliyokusudia. Baada ya kuomba Rabbana ya Ilahi Subhana, jambo moja la maana ambalo limebakia ni kwako wewe mgeni, kwa heshima za nyumbani. Niliambiwa zamani tangu nilikozaliwa, ukimkuta mgeni amekaa shughuli, ni jambo la mwanzo mwanzoni kwanza kumsalimia na kupa shikamo yako, shikamo kakitako, hongera kwa miwani yako na tenge ulilovaa. Na viongozi mbalimbali nyote mliowasili katika hii shughuli, je, vipi mambo poa? Pamoja na wanachama akina baba na mama, kwa nidhamu na heshima nyote na wasalimia. Mimi ni mpita njia, RC kanambia beti tatu za kutoa ndo niloruhusiwa. Beti tatu nishamaliza, sinacho cha kuongeza, basi niombe mweza nipate kujiondoa. Au mgeni na wewe, naomba niangalie na mie niongezewe japo beti saba. Mazali umetikisha kichwa, fursa nishaipata sasa hivi ninapita nilipopakusudia. Haya miradi ya maji ndio miradi tunahitaji, maana ndio ukuaji binadamu na mimea. Kila kitu duniani kwenye dini kasomeni, kasema Rabbi Manani Mwenyezi ametuambia. Kila kitu kinakuwa hai katika dunia kwa kutokana na kuwa maji tumejaliwa. Miradi ishaanzishwa, imekwisha kamilishwa, na la kuwajulisha wananchi nawaambia. Hapa hapa tulipo yamesomwa yaliyopo ni kwamba muna mkopo, kwa hivyo tunatakiwa tukishatia nyumbani pia tulipe madeni ili iende usoni miradi kuhifadhiwa. Susie twayachia tukaona ni huri ya maji tukayatumia tukatumia vibaya, lazima tuyalipie ili kusudi nasi miradi iendelee ipate kuenda sawa. Lakini pia jamani, wananchi sikizeni, miradi tuitunzeni kwa kutokana na kuwa tumekusha kuyaona, si ya leo si ya jana. Tuna tabia mbaya sana miradi kuichukia. Yamekuja kwa faida yetu pia kwa maendeleo yetu, ila baadhi ya watu wanachafua chafua, wako wanotia mikono na wanotia maneno, lakini miaka mitano ijayo twaendelea. Nazungumza bayana kwa haya tunayaona, washaanza kutukana kwa kutokana na kuwa sasa leo nawaeleza hili somo si la kwanza, lakini nawaeleza muweze kukumbukia. Ukiona umeanza kuna mtu kakufukuza, wewe mbio endeleza mpaka ukisikia na kuna dia, ujue kashaishiwa mwendo wako, tulianza kwenda kutembea. Hawa wanaotukana ni kama mbio hawana tena, tumuombeni Rabbana atujalie shufaa. Lakini katika hili na mambo mawili niombe afadhali kama nitaruhusiwa. Mikono inueni, dua tumuombeni rais wetu Hussein kwa anatufanyia. Rabi ampe hekima, Rabi ampe salama, ya Rabi ampe neema za na dunia, ampe riziki zake, ampe na afya yake, ili na malengo yake yaende sawa sawa. Hussein anatumika, Rabi mondoshe mashaka, tunakuomba Rabuka, Rabi takabali dua. Baada ya kumaliza hili, nende upande wa pili katika yangu shughuli kwa kumalizia, niingie hongereni, nianzie wizarani, makofi mpigieni kaduara nawaambia. Na naibu wake waziri, pongezi zake za heri mpelekeni vizuri kwa anayotutendea. Lakini DG pia Salha Mohamed Kasimu naye pia hongereni, namwambia kwa kutokana na kwa sura yako na kipaji baba, tumekuhitaji, unafanana na maji kila unavyotembea. Rabi akupe salama, Rabi akupe hekima, akufufue kiama ukakae na nabia. Lakini pia na haya pongezi pia natoa kwa kutokana na kuwa aliteuliwa Baba Galosi Nyimbo. Baba umefanya mambo, umekuja kwenye mtambo mpya tumeufungua. Ulipotoka kusini ukaja kati yakini, umekuja na imani na imani koza mvua. Hakika katika hili atakulipa Jalali, baba unastahili, kazi zinakwenda sawa. Na DC Maulidi nawe unajitahidi atakulipa wadudi kwa unayotutendea. Lakini mbunge Sanya, baba hongera sana kwa yale unayofanya kwa kutokana na haya. Kwa mbali Ona mheshimiwa, mimi na hongera hongera sana baba kwa kusimamia. Wewe ndio jimbo lako na ndiye mwenye dhamana zako, hongera kwa kazi zako zinakwenda sawa sawa. Mjumbe halmashauri kuu ya taifa Mbanja nakupa sifa pasipo na kazi kila kitu unajua. Wewe ni msimamizi wa Chama cha Mapinduzi, hongera kwa zako kazi zinakwenda sawa sawa. Mwanasheria wa wizara nawe nakupa hongera, ijapokuwa kipara kazi zinakwenda sawa. Hongera kwa kazi zako baba, tunakupa heko kwa usimamizi wako wa sheria. Na wakurugenzi na wao walobakia kwa leo na ile baadhi yao kwa kutokana na kuwa Haji Shabani Haji, baba ninakuhitaji, Mungu akupa vipaji vizuri ninakujua. Nimekulea nyumbani, nimekulea chuoni, leo ninatathmini kwa unaotufanyia. Hongera akupe hili, atakulipa Jalali, atakupa fasili, mambo yako ende sawa. Lakini pia ya hayo mengine niseme leo, nimalizie kwa leo kwa kutaka kuambia, nimalizie majina na tupate kuagana. Zaidi kubwa sina, lakini isipokuwa mapinduzi ya Unguja tokea yalipokuja miaka 61 tayari imetimia. Mapinduzi yalikuwa ya nchi kwa kupindua, baada ya kuonewa ndio tukatenda haya. Tudumishe mapinduzi, wazazi hadi wazazi, kizazi hadi kizazi, tuzidi kuendelea. Musipite kudanganywa mkafanywa kama panya wapita na kutafuta kisha wakawafungia. Tusomeni tuelewe historia, tujue kusudi tujiinue tupate kuendelea. Hakika wetu wazazi walikosa elimu na kazi, wakawa wakwezi na kulima vibarua. Leo tumepata neema, tumshukuru Karima. Na malizia kusema sasa tutieni dua, Rabi Rabbana atina fil dunia hasana wa qina adhabana, Mola takabali dua. Waliokuja kwa gari, ya Rabi wape heri, wafike Kikiri wakiwa katika njia. Waliokuja kwa miguu na wasitowasahau, Rabi wape nafuu wasije wakajikwaa. Ya Rabi twaomba dua, uwajalie umawa, uzidi kuwainua na balaa, uwalinde kila shari katika za safari, pamoja na serikali tunaombea dua. Hongera baba kwa kuja, kwa kunipa 100 yako imekizi haja mfukoni nachukua. Naondoka uwanjani, jina nitakwambieni mimi naitwa nani mweze kunitambua. Jina langu Kafilifu Kasimu bin Yusufu, kila penye hitilafu naomba kusamehewa. Jina langu la utani pia nitakwambieni, ijapokuwa sigeni wengine nalielewa. Mie sio yebo yebo na wala soko shibo, ndio ziro kasorobo, na hapa namalizia. Kama kupenda bora nimpende Huseni wangu, nitampenda baba hata nikibaki peke yangu. Kwa miaka 4 haya alichofanya Huseni yuko sawa, kajenga skuli, hospitali, barabara na bado hajakata tamaa. Hey, Huseni anaweza nchi kuendeleza, akajua meza pa pa pa.